Habari gani mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com. Kwa sasa duniani kote vita kubwa ni corona na kila sekta imekuwa ikilalamika juu ya ugonjwa huu. Kwa namna moja ama nyingine, sekta mbalimbali zimeweza kuathirika. Si tu Tanzania bali hata duniani kote kwa ujumla. Kampuni, taasisi na hata zile sekta ambazo pengine za kimichezo, zote zimekumbwa na athari juu ya ugonjwa huu wa corona. Lakini kuna eneo ambalo watu waga lazima waende kwa ajili ya kuweka miili yao vizuri. Sehemu yenyewe ni saluni, sehemu ambayo unaweza kunyoa nywele zako, ukasafishwa kucha, miguu, ili mradi kufanya mwili wako uwe mzuri. Lakini ushawahi kujiuliza sehemu hizi ni vipi zimejipanga juu ya kupambana na ugonjwa huu wa corona? Pengine zimekuwa hazitajwi sana katika kipindi hiki. Sehemu ambazo zimekuwa zikitajwa ni zile zenye mikusanyiko mikubwa. Lakini je, saluni kwao hali ni vipi? Basi Ayo TV na millardayo.com tukiwa hapa maeneo ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, tumetembelea moja kati ya saluni ambayo imekuwa ikipokea wateja wengi sana. Lakini je, katika janga hili la corona wao wamejipanga vipi na ni vipi hofu ipo kwa wateja wao na hata wao wenyewe kwa ujumla? Bana, mambo vipi?
Bana, salama.
Labda tuanze na utambulisho wako kwa jina, unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Almasi Msongera. Ni overall in charge hapa katika saluni ya kwetu Barber Shop and Beauty Clinic.
Okay. Duniani kote kwa sasa kilio kikuu ni ugonjwa wa corona, na maeneo mengi sana yamekuwa yakihusishwa na ugonjwa huu, hususan yale ya mikusanyiko na kama zile ambazo tahadhari ambazo zimekuwa zikitolewa mara kwa mara. Kwa upande wa saluni, nyinyi kwenu swala hili mnalichukuliaje?
Ya, nashukuru kwa swali zuri. Kiukweli kama ulivyotangulia kusema, duniani sasa hivi kilio kikubwa ni ugonjwa wa corona, na kila mtu anapaswa kuchukua tahadhari yeye mwenyewe kama yeye, lakini sisi kwa upande wetu tunazingatia maagizo ya Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba kila mfanyakazi ananawa mikono yake kwa maji tiririka na sabuni, lakini pia muda wote tunakuwa na barakoa. Lakini pia anapokuja mteja kwetu tunahakikisha pia kwamba mteja lazima anawe vizuri na maji yanatiririka na sabuni. Tunampima temperature, lakini pia ikiwezekana kumpulizia sanitizer tunampulizia. Na kabla ya kumhudumia tunahakikisha sehemu ambayo anakaa kwa ajili ya kupata huduma tunasafisha vizuri kwa sanitizer na vifaa vyote tunavisafisha kabla kuanza kumhudumia. Hayo yote tunayafanya kwa ajili ya tahadhari.
Sawa, na labda pengine hali ikoje kwa sasa? Kwa sababu zamani ilikuwa tuna mazoea yale ya kwamba mtu kaja, mnajuana, kaingia tu, kafanya shughuli zake, mmemnyoa. Kwa sasa hali ikoje?
Kwa sasa ni tofauti, kila mtu ana hofu juu ya huu mtihani wa COVID-19, kila mtu ana hofu na imepelekea hata biashara kushuka, kwamba mtu anafikiria kwenda kunyoa saluni moja maeneo ambayo ni riski. Kwa ujumla hiyo ndio hali halisi, na sisi kutokana na hali hiyo ndio maana tukasema no, tuje tofauti ili kuondoa hofu kwa wateja, kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa salama kwa ajili ya kumpokea mteja, lakini na wafanyakazi pia wote wanakuwa salama kwa ajili ya kumhudumia mteja.
Okay. Na labda pengine mnakuwa mnajiamini vipi? Sawa, kuna unaweza kumpaka mtu sanitizer, mkampulizia dawa ile, lakini hata nyinyi labda mkavaa maski. Nyinyi kwenu wafanyakazi mnajiamini vipi wakati mkifanya kazi wakati huu ambao tunajua corona imekuwa tishio?
Na tunajiamini kwa sababu ya maandalizi tunayoyafanya, na kwa kuwa ni maagizo ya Wizara ya Afya au ndio maagizo ya dunia nzima kwamba lazima tuzingatie utaratibu. Ukishafuata ule utaratibu, basi hofu inaondoka na imani inakuja. Kwa hiyo unakuwa uko tayari kumpokea mteja na kumhudumia.
Kuna kipimo cha joto pale tumekiona wakati mtu akiingia. Je, tangu tukumbwe na hili tatizo kuna wateja ambao mshawahi kuwa baini kwamba bwana huyu joto lake liko juu sana, subiri kwanza?
Kiukweli hapana, kila tutakayempima temperature yake inakuwa iko normal tu.
Okay.
Hatujawahi kumpata mtu ambaye temperature iko juu kiasi kwamba kuleta hofu na kumwambia bana hatuweza kuhudumia.
Eneo la saluni ni eneo ambalo linaonekana kama kuwa nyuma kidogo katika mapambano haya, kwa maana ya kutozungumziwa sana. Kwenu nyinyi mnatoa wito gani kwa wamiliki wa saluni, hata pia raia wengine ambao wamekuwa wakifika maeneo haya kwa ajili ya kupata huduma?
Cha msingi ni kuacha mazoea. Eneo la saluni watu wanafanya kazi kimazoea. Lazima tujue thamani ya mteja, tujue thamani ya afya na pia tuwe na discipline kwa kile tunachokifanya. Sababu haya ni maisha. Ukimsababishia mtu matatizo mmoja na akapeleka nyumbani kwake ni mtihani mzito. Kwa hiyo kimsingi tuache mazoea, tufuate utaratibu, tufuate maagizo ya Wizara ya Afya kwa ajili ya kuondoa hofu kwa wateja na kuwahudumia.
Kuna wale wanaoleta mazoea ya kufanya kana kwamba mmezoeana sana, labda hata nyinyi pengine mnamjua ni mteja wenu wa kila siku, akija hapo sasa, ah bwana wewe tunamjua wewe, vipi wale mnakuwa mnawadhibiti nao?
Kila mtu anafuata utaratibu. Kwa wakati huu haturuhusu mazoea kwa mtu yeyote. Huwezi kunawa kwa maji tiririka na sabuni, hutaki kupima temperature, hutaki kufuata utaratibu, ondoka kahudumia sehemu nyingine au kakaa na nywele zako mpaka tatizo litakapoisha. Unahitaji huduma, lazima ufuate utaratibu, uwe tayari kuhudumiwa. Hilo ndio jambo la msingi tunazingatia.
Na vipi kuhusu kuboresha huduma zenu? Pengine watu wengi kwa sasa wako ndani, wana hofu ya kutoka. Mjafikiria swala la pengine kuwafuata wateja majumbani kwao, ama hicho kitu mshakianza?
Tuko tayari kutoa huduma hiyo na tumesha tupa matangazo kwenye Instagram na baadhi ya social media, lakini kiukweli kutokana na hali ilivyo hatujapata hata simu moja. Kwa maana yake ni kwamba watu bado wana hofu, lakini sisi tuko tayari kwenda kumhudumia mtu nyumbani katika mazingira salama na yani waondoe hofu tu, tupigie simu tukahudumia nyumbani. Tutakwenda na vifaa vyote, tutakuwa na sanitizer kwa maana ya kufanya sanitization kwenye mashine. Sisi wenyewe tukifika majumbani tutazingatia maagizo ya kunawa kwa maji tiririka na sabuni. Ikiwezekana kuna utaratibu wa kupimana temperature tukiwa nyumbani kwa mtu tutapimana. Cha msingi baada hapo tuweze kuhudumiana. Kwa hiyo kimsingi sisi tuko tayari. Kama kuna mtu atakataka huduma yetu basi tupigie simu kwa namba tutakazozitoa na sisi tutakuwa tuko tayari kwenda kumhudumia.